Ukitoka hapa nisikuone hapa siku ingine.
Chai.
Ukae na TikTok almost one hour.
Ile video nimeona ya harassment ikitrend huko TikTok ilikuwa yako.
Ina trade. Ina trade nini?
Kuna rumors ati DCI wanaichunguza before hatua ichukuliwe.
Wenye kunishika wako wapi?
What?
Simkunywa chai mmalize muje mnishike.
Lazima utatumika kama mfano kwa wengine ndio wasirudie hiyo kitu.
Hiyo ya kutishwa kushikwa iliisha.
Jemo, sijapata taarifa, nilikuwa nimepotelea huko TikTok.
Eh? Ukae na TikTok almost one hour.
Si hata wewe unaelewa ile entertainment iko huko, lazima tu 1 hour iishe.
Ukitoka hapa nisikuone hapa siku ingine.
Mambo ingine we tuambie mapema ndio tusi waste time yetu kukuja huku.
Ni vile sina namba yenu, ningekuwa nawapigia.
Kutupigia sio shida. Ungetuambia nini? Cause mimi sioni makosa tukipitia TikTok kidogo.
Halo, we ni nani? Hii ni mwezi gapi? Ni mwezi ya gapi sasa?
Si hata wewe unaelewa hii miezi inakimbia mbio, so ni heri uweke deadline ndio tuelewane.
Wacha niweke ultimatum ya 3 months.
Hiyo at least kuna venye tutajipanga tuone venye mambo itaenda round hii. Tumechoka na hizo kelele zako.
Chai.
Nataka namba zenyu zote. Ikikaribia hiyo tarehe nikubushe.
No problem, but ukumbuke nikisense umeharibika siwezi kuja, heri niendelee kubrowse.
Warrant of arrest if you are not coming.
Ati arrest warrant?
Eh.
Kwani we huwa nani, my friend?
Huyu ndiye Ng'ang'a.
Ni nini hiyo yenye umefanya yenye inathibitisha tunafaa kukuogopa?
Alipiga mtu kofi.
Oh, kumbe ile video nimeona ya harassment ikitrend huko TikTok ilikuwa yako.
Ina trade. Ina trade nini?
Hapo lazima kitakuramba cause kuna rumors ati DCI wanaichunguza before hatua ichukuliwe.
Wenye kunishika wako wapi?
Usikuwe na kiburi hivyo, tulia kwanza, hata wajipange wakunywe kachai ndio wakukujie.
Simkunywa chai mmalize muje mnishike.
Ni sawa tu, mi naona umemea sana, lazima utatumika kama mfano kwa wengine ndio wasirudie hiyo kitu.
Hiyo ya kutishwa kushikwa iliisha. Niko na pesa, niko na lawyer, niko na Mungu.
Okay.
Ninajua hata hiyo kesi najua faini yake ni ngapi.
Kwa sababu unapenda kujibeba, we ukiangalia inaweza kuwa how much, tujue tu mapema hii.
Hii kesi nitalipa 200,000.
Hakuna kitu kama hiyo. Kofi moja ina cost 200,000. Na we ulipeana kofi kama nne, so hiyo ni almost 1 million.
You said how much?
1 million Kenyan shillings in cash.
Let me add 10.
Kwanza ni nani huyo alikuambia ati we uko na ruhusa ya kuamua kiwango cha fine?
Nimejipiga fine.
Apostle, hii kierere yako sio mzuri, cause hata sielewi hii 10K unaongeza ni ya nini.
Ya kutoa.
Na sijui kama umepata habari, kuna venye serikali inapanga kuchukua control ya makanisa yote.
Oh.
Kabisa, lazima sisi wote tufaulu. Hakuna venye nyinyi mtaishi washindi all this time.
Nyinyi mnataka kuwa mshindi kwa nini?
Everything. Hata hii maisha sisi tunataka kuwa washindi, kwani we uko aje?
Mshindi ni kwamba umeenda ukapigana ukamaliza vita, ukakimbia mbio ukashinda. Wewe unataka kuwa mshindi wa nini? Why do you want to be a winner?
Wewe tulia na uweke macho. Sisi lazima to make it, hata kama unatushuku, we will be there.
Of what?
Hata kama itabidi tucheze football, no problem, but we must be there on time.
Ingia kwa kiwanja, cheza mpira, piga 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 bao. Umejaza moja, piga ingine. Watasema fulani ndiye anapigaga bao nyingi.
Hapo sasa umekuja vizuri. Lazima hizi mabao nizifunge kwa wingi ndio nikuwe favored.
Nani yule anapiga bao nyingi?
Mwenye najua anaitwa Cristiano Ronaldo, ni mchezaji kutoka huko Portugal, ako na mabao karibu 920 hivi.
Ronaldo.
Yes, kwa saa hii anachezea klabu inaitwa Al Nassr, inatoka kule Saudi.
Nasikia vile mnajua na Biblia hamjui.
Hata nikilemewa na soka, ideas ni mingi, naweza anza kuhubiria watu.
Kuhubiri si shida, utahubiri.
Apostle, unafaa kubehave hivyo. Unajua usipo ni motivate naweza shindwa hata kulecture watu.
Ah, hii utahubiri sana mpaka ukunywe maji.
Unajua sio wewe peke yako, watu wengi sana wameniambia hiyo kitu ati niko na uwezo sana.
Utahubiri kama TD Jakes. I tell you, I tell you, I tell you, I tell you. Maduka madaka libakata labasika bakata badaba.
Kumbe mambo itaenda vizuri sasa. Ni mimi tu sikuwa nimejigundua.
Na hujaoa.
Oh my God.
Wewe wachana na hiyo. Sahii napiga hesabu ya kutafuta vitambaa yenye nitauzia washirika service ikianza.
Hii mtauza mpaka sasa majembe na sururu.
Oh my God.
Hapo sasa mimi sitatoboa cause sina pesa za kutafuta majembe, labda unisupport alafu tutajua baadaye.
Nitawaletea majembe.
Aki Apostle, si uko na experience. Unajua kama ungenichanua singewahi fikiria hata idea kama hiyo.
Niwaambie, mkinunua jembe mtapata shamba.
That's good though.
Napenda form kama hizo, that is why nakutambua we ni wa maana sana huku nje.
Mmechanganyikiwa kabisa.
Sasa ni nini mbaya tena? Kwani unataka kutangazia watu wote wajue deal zetu?
Karibu mkatakate suruali ya ndani muuzie watu. Stupid.
Ngoja kwanza Maina, kwani haujui kazi yangu mimi ni kupeana tu baraka kwa watu wote?
You can't give what you don't have.
Unamaanisha what? Ebu Jemo, imagine mi niingie tu pale niporomoshe maombi yangu hata kama in tongues, watu hawatabarikiwa.
Hiyo Kiswahili ingine, hiyo lugha ingine mnaongeaga usilete hapa nana. Ah.
Hiyo ni lazima itafika hapo, cause bila hiyo watu wataanza kunishuku.
What is that?
Hiyo ndio language inatambulika, wewe kaa kando ujionee.
Ah.
Apostle, nikikuangalia vizuri mahali unaelekea ni kama unataka kuniharibia sifa.
Usisumbue Mungu sana.
Mimi nipatie nafasi yangu, usiniletee shida please, nishajipanga.
Hapa ni nachili ya magagagari. Na ndaenda Amerika kaka.
Hi guys, how are you doing today? I hope mko fiti. We are back as normal. Ama vipi? So I hope your week is moving on good. Everything is doing well. Mi pande yangu niko fiti as we promised yesterday, ndio sisi hawa tena. So wale mlikuwa mmeitisha video ya Jemo akicomment about the rumors that huenda atashikwa after kuslap a congregant ama a member of his church, Apostle amereact. Na mimi kama kawaida venye mliulizia nimewaletea. So hii ilikuwa request ya Faith, alafu na mwingine anaitwa Beverlyn, walikuwa wameulizia hii reply niwaletee, alafu na jamaa fulani anaitwa Aizo. So I think imecome. So pia wewe uko na opportunity kufanya hivyo, you can drop your request, tuambie unataka tukuletee nini, then as up we bring as we move on. So kwa wale wame request moja ya Oscar Sudi nimeicheki, nitaishughulikia, then inaweza come tomorrow ama on Tuesday ama I think on, sorry, on Friday ama on Saturday. So make sure you stay tuned. Alafu to my returning viewers, kama kawaida nasema thank you, we appreciate your presence. Tunasema asante sana kwa your support. Kwa wale wana come here for the first time, welcome. Make sure you subscribe, like, una comment. Pia unaweza amua kushare link ama uinvite your friends pia wa subscribe. So I think pale kwa membership option things are doing well. Kama huja join, fika pale kwa channel yangu ama on my home tab, angalia hapo mahali wameandika join, click hapo, then follow those 2-3 steps, alafu utajoin. So kesho I think I'll have something. Then kwa wale wanasema tuende live, I think I'm trying to figure out tuone kama tunaweza enda live on Saturday ama on Sunday. So I think I'll update you before tomorrow ama I'll update you before Saturday so that tuone tuta schedule at which time. So kesho ni siku mpya, I'll be back same time, same place, same family. Before ni wind up, ningependa kukumbusha, make sure una subscribe, una turn on the notification bell, then una send in your request. I wish you a nice day. Let's see each other tomorrow, but stay tuned, nitawa update when we will be going live. Goodbye, have a nice weekend.